Naitwa Joseph Igogo Msemakweli, mwanzilishi wa Igogo Group ambao ni YouTube channel inayohusika na utoaji wa elimu kuhusiana na kilimo bora na ufugaji bora. Kwenye kilimo tunahusika na mazao na elimu ya uzalishaji wa mazao jamii ya mikundekunde, nafaka na jamii ya mazao ya mboga mboga. Lakini kwenye ufugaji tunatoa elimu kuhusu kilimo, ufugaji wa kuku, nguruwe, ng'ombe, samaki na mifugo mingine ambayo ifugwayo. Leo hii tutazungumzia kilimo cha maharage. Kwanza kabla hatujaenda kuzungumzia kilimo cha maharage, tutaangalia vitu muhimu vya kuzingatia ili uweze kupata maharage yaliyo bora. Sio tu maharage yaliyo bora, lakini vile vile na kuongeza uzalishaji ili uweze kupata tija kwenye kilimo chako. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na mbegu bora. Hiyo ndo msingi wa uzalishaji. Lakini cha pili tunatakiwa uandae shamba lako vizuri. Kwenye shamba sasa, hapo kuna uchaguzi wa shamba. Shamba linalotumika kupanda maharage halitakiwi liwe bondeni, yaani linalotuamisha maji, na halitakiwi liwe kwenye mteremko mkali, kwa sababu shamba likiwa kwenye mteremko mkali, mvua zikinyesha, maji husomba udongo wote wenye rutuba na kubaki udongo ambao hauna rutuba. Kumbe lile shamba halitafaa kwa kilimo cha maharage. Lakini kama nilivyosema, cha kwanza, baada ya kuandaa shamba vizuri, angalau lilime mara tatu, inategemeana na hali ya shamba yenyewe. Baada ya kuandaa mbegu zako bora, mbegu ziko za aina nyingi, lakini nakushauri ulime mbegu kulingana na ukanda wako, wateja wako wanapendelea mbegu zipi. Kuna mbegu za aina nyingi. Tukija kwenye baada ya kuandaa mbegu zako, kinachofuata ni kuandaa mbolea. Mbolea zinazotakiwa kwenye kilimo cha maharage, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, maharage ni jamii ya mikundekunde. Kama tunavyojua, jamii ya mikundekunde huwa yana tabia kujitengenezea rutuba yenyewe, hasa madini ya nitrogen. Kwa hiyo mbolea inayotakiwa kwenye maharage au karibia mazao yote ya jamii ya mikundekunde ni ile yenye madini mengi ya phosphorus, ikiwemo dapu na mbolea zingine kama NPK na nyinginezo zenye kiwango kikubwa cha madini ya phosphorus. Baada ya kuandaa mbolea, baada ya hapo unatakiwa kuandaa madawa. Kuna dawa ambazo unatakiwa uzitumie maharage yakiwa madogo ndio yanaota, yani wiki ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Lakini kuna dawa ambazo unatakiwa uzitumie maharage yakiwa makubwa, kwa sababu wadudu huwa wana kila hatua ya maharage huwa kuna wadudu wa aina yake wanaoshambulia. Baada ya kuwa na hizo dawa, lakini lazima uwe na mbolea za majani, tunaita booster au kisaidizi cha mbolea. Hiki kitu ni muhimu sana kwa sababu kama nilivyokwisha kusema ni kisaidizi cha mbolea, huwa kinasaidia majani yawe mazuri kama unavyoona mpenzi mtazamaji namna hii. Jani likiwa zuri, kwa sababu jani hili ndo linalotengeneza chakula cha mmea. Ina maana hili jani likiwa zuri, tunatarajia basi mmea huu uwe na chakula cha kutosha, kwa sababu jani lina hali nzuri. Taji ununue viwakuvu au dawa za ukungu. Dawa za ukungu husaidia kutibu kuvu kwenye maharage na magonjwa mengine yanayosababishwa na ukungu. Mfano, madoa madoa namna hii huwa yanasababishwa na ukungu. Kwa hiyo maharage yako yakishaanza kuwa na madoa namna hii kama inavyoonekana hivi, ina maana tayari huu ugonjwa umeshaingia. Hivyo unatakiwa utumie dawa ambazo zinatibu na kukinga. Kwenye dawa za ukungu zipo za aina mbili. Kuna dawa inayokinga peke yake, yaani upige maharage yakiwa bado machanga, lakini kuna dawa ambayo inakinga na kutibu.
Hizo dawa huwa tunazitumia unapoona maharage yako yameshaanza kuwa na madoa madoa namna hii, ujue tayari ugonjwa umeingia. Sio kwamba ukipiga hizo zinazokinga na kutibu ndo haya madoa yatatoka. La hasha. Madoa yatabaki kuwa kama yalivyo, lakini wale wadudu watakufa. Ina maana majani yanayofuata hayatakuwa na madoa ya namna hii. Baada ya kukamilisha hivyo vitu vyote, hizo tunaita ni pembejeo za zinazofanya maharage ya zae kwa wingi. Baada ya hapo ni ruti sasa za kupiga hizo dawa. Kwa mfano, dawa za wadudu, maharage yanapoota ndani ya siku 7 lazima upige dawa za wadudu, kwa sababu kuna wadudu ambao huwa tunaita inzi wa maharage. Hawa inzi wa maharage huwa wanataga mayai juu ya haya majani. Kwa sababu ni mayai madogo madogo sana, huwezi kuyaona kwa macho, huweza kupenya kwenye jani na kutembea kwenye mfumo wa mmea mpaka kule chini. Mayai yakianguliwa, vile vijidudu huwa vinashambulia mizizi na unakuwa unaona maharage yanakauka. Sasa kuna dawa zake ambazo zinaingia, zinapenya kwenye mfumo wa mmea ambazo huwa zinaua hao wadudu. Maharage yakishafikisha siku 14 unatakiwa upige dawa ya ukungu, lakini upige pia na booster. Sasa hapa wakulima wengi huwa wanachanganya dawa. Mimi sikushauri uchanganye hizi dawa. Unakuta